Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, mwaka B wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya sherehe ya Pasaka ya Bwana. Masomo yote ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 na aya 37 hadi 43. Somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Na somo la Injili kutoka kwa Mwinjili Yohani sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibuni tusikilize Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohani. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwepo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu na wasikilizaji wa Radio TaaBora, karibuni kwa tafakari. Pasaka ni siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni siku ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti, ambapo sisi nasi kwa ubatizo tunakufa kuhusu dhambi na kufufuka pamoja na Kristo. Ndiyo sababu katika wimbo wa mwanzo tumeimba, nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako, maarifa hayo ni ya ajabu. Haleluya. Rejea Zaburi ya 139 aya 18. Ni shangwe kuu, kwani Bwana amefufuka kweli kweli. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Rejea Injili ya Luka sura ya 24 aya 34. Pasaka ni sherehe ya sherehe zote. Sherehe hii tunaiadhimisha kwa majuma saba. Mama Kanisa anayeita haya majuma saba kipindi cha Pasaka. Hitimisho lake ni sherehe ya Pentekoste. Lakini pia kama Wakristo tukumbuke kuwa kila Jumapili ya mwaka ni Pasaka ya Bwana, kwani kanisa huadhimisha kifo na ufufuko wake. Hii ni kuonyesha kuwa imani na matumaini yetu yote msingi wake ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema kama Kristo hakufufuka kutoka wafu, basi imani yetu ni bure. Rejea Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ya 14 hadi ya 19. Kwa ufufuko wa Yesu, njia ya kwenda mbinguni kwa Baba imefunguliwa. Kama sala ya mwanzo inavyosaliwa, Ee Mungu, umetufungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti.
Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Hivyo sisi kama Wakristo ambao kwa namna ya pekee tumekombolewa katika utumwa wa dhambi, hii ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe kama wimbo wa katikati unavyosema. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Rejea Zaburi ya 118 aya ya 24. Taifa la Mungu. Injili iliyoandikwa na Yohani sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9 inasimulia ukweli mkuu wa imani yetu kwamba Kristo amefufuka. Ushahidi ni wazi: kaburi tupu, vitambaa alivyolalia vimezongwazongwa, na baadaye akajionyesha kwa wafuasi wake. Injili inatueleza kuwa Maria Magdalena alikwenda kaburini mapema asubuhi, siku ya kwanza ya juma, kungali bado giza, na kukuta kaburi li wazi. Alirudi mbio kuwapasha habari mitume Petro na Yohani, anayetaja kama mwanafunzi yule mwingine ambaye Yesu alimpenda. Petro na Yohani walishika njia kwa mbio kuelekea kaburini. Nao waliona kaburi li wazi, wakaingia wakaviona vitambaa vya sanda vimelala na ile leso iliyokuwako kichwani pake ikiwa imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Yohani alipoona na aliamini. Kumbe sisi wa Kristo ambao kiini cha maisha yetu ni Kristo, leo ni siku ya furaha kubwa tunapoadhimisha kiini cha imani yetu. Tunaalikwa kufurahi ufufuko wa Yesu na ufufuko wetu pia pamoja na Kristo. Tukumbuke kuwa hatuwezi kuwa na furaha ya kweli ya Pasaka iwapo tumeshindwa kutoka katika dimbwi la dhambi na kuingia katika maisha mapya ya kipasaka katika Kristo. Ndiyo maana katika sala ya kuombea dhabihu, padre kwa niaba ya waamini anasali: Ee Bwana, tunakutolea sadaka kwa furaha ya sikukuu ya Pasaka. Kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hizi. Pia katika utangulizi unashuhudia kuwa ni shangwe kubwa zaidi kwa kuwa Kristo ametolewa sadaka awe Pasaka yetu. Yeye ndiye mwanakondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sherehe ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho. Mitume walishuhudia ufufuko wa Yesu mahali popote walipokwenda. Nasi pia tuushuhudie ufufuko wa Yesu na ufufuko wetu kwa njia ya maisha yetu mema ya Kikristo. Wapendwa taifa la Mungu, sherehe hii ya Pasaka ni wazi kabisa kwetu wa Kristo ambao kiini cha imani yetu ni Kristo mwenyewe ambaye alishiriki mateso kusudi atukomboe. Kumbe ili tushiriki ufufuko wa Kristo ni lazima tushiriki pia mateso yake, mahangaiko na kifo chake. Yaani uwe na utii kamili na uwe na unyenyekevu kamili na upendo kamili katika kuishi Ukristo wako. Maisha yako yawe mwanga kwa wengine, jamii imuone Kristo ndani yako. Kwa kuishi hivyo, hakika ufufuko wa Kristo ni furaha isiyokuwa na kikomo katika maisha yako. Kristo mfufuka yu ndani mwako. Mateso na kifo cha Kristo ni fumbo la Pasaka, ni sababu na kiini cha imani, furaha na matumaini yetu hapa duniani, kwani kwa njia ya mateso Kifo na ufufuko wake ametukomboa kutoka katika dimbwi la dhambi na kifo na kutukirimia maisha ya uzima wa milele. Ukitaka kushiriki Ekaristi Takatifu ni lazima kwanza ushiriki kitubio chake. Kadhalika, ukitaka kushiriki ufufuko wa Kristo ni lazima ushiriki kwanza mateso na kifo cha Kristo. Kumbe leo ni siku ya furaha kwa kuwa Kristo ametustahirisha uzima wa milele. Kwa kufufuka kwake amewashinda maadui wake, ametutoa katika vifungo vya utumwa wa Shetani. Wapendwa, nawaalika katika siku hii tufurahi pamoja na Kristo, tukienzi jambo kubwa ambalo Bwana ametutendea la kuwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi kwa kutupatia kibali cha kuingia mbinguni, tukiachana na hali yetu ya kale na kuuvaa utu mpya, ndiyo maisha ndani ya Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Rogastan Kalisti Mbena kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.